Kwenye room number 3, mmoja kati ya macomedians ambao pia ameweza kufika hapa ni pamoja na COY MZUNGU, the CEO of Cheka 2. Ameweza kuja kuishuhudia tukio hili zima. Kwanza mzee wangu shwari.
Kama kawa.
Uko poa?
So sana.
Kwa nini?
Maoma, kuna omaoma fulani hivi.
Nakuona sio yule Coy ambaye mimi namjua mara nyingi. Sawa. Najua comedy na muziki vinashabihiana kwa namna fulani. Najua mnazungumza na baadhi ya wasanii na ndio maana leo wamekuinvite kuja kushuhudia tukio zima la room number 3. Kwanza uwepo wako unazungumziaje baada ya kupokea simu ya ndugu yetu Mbosso?
Mbosso alinifuata. Yaani alikuwa ananitafuta tuonane. Akanambia mimi naomba nataka tuonane na nini na jambo langu linakuja na nini. Such a good respect. Yaani alinifuata kabisa nilipokuwa. Nikakutana naye akanieleza, akaniambia bwana mimi nataka kufanya 1 2 3, kwa hiyo nilikuwa natamani officially nikualike uwepo. Kwa hiyo nimeona nikufuate mwenyewe kuliko tu habari za simu, oya utakuwepo na jambo fulani. Kwa hiyo alinifuata akanialika. Mimi niseme ni moja ya respect kubwa sana kuwahi kutokea kwenye industry ya entertainment. Unajua bwana, kwenye industry social media inatufanya tuone kama tuko wote siku zote. Yawezekana tujaonana hata miezi 6 mwaka, lakini it feels like mpo wote. Lakini mtu ambaye ana respect anaona kwamba hii ni jambo ambalo ni la kwangu, natakiwa nichukue hatua, nialike watu wangu ambao naona natakiwa niwafikie na kufikia, ni jambo la heshima kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mlikuwa washikaji tangu kipindi kile iko WCB?
Miaka yote Mbosso sijajua kwa wengine, lakini mimi nahisi Mbosso ni mshikaji wa kila mtu tangu akiwa ya moto. Aliyebahatika kujuana naye anaona ni mwana ambaye ni mwana tangu day one.
Okay. Sawa, speaking about Mbosso, sasa hivi anaanza safari mpya ambayo pia ni ambayo anajitegemea tuseme, kwa sababu before alikuwa WCB na alikuwa ndani ya lebo. Mara ya kwanza anatoka ndani ya WCB, labda pengine kuna namna mlizungumza kwamba safari hii sasa tunaelekea kwenye safari mpya.
Mimi ni muumini sana wa watu kukua. Na ndio maana ukiangalia hata comedians wa Cheka Tu, akisha kuwa akakuwa mkubwa huwa na muinsist sana, jaribu kujitegemea kwa sababu haya maisha yako very personal. Alafu ukiangalia kwenye industry tulizopo hizi za entertainment, tuna muda mfupi sana wa kuwepo kwenye peak. Kwa kadri unavyozidi kukua ndivyo unavyozidi kutumia muda wako uliobakia. Kwa unautumia vipi huu muda wako? Mimi nahisi ukiwa mwenyewe ukijievaluate, ukiona kabisa hapa sasa na uwezo wa kujitegemea, ni vyema ukajitegemea na ukafanya hatua zile ambazo za msingi ili kuendelea kupiga hatua zaidi kwenye maisha yako. Lakini kujitegemea kunaweza kuwa kuna tafsiri kidogo ngumu au yenye ukakasi kwa watu. Kujitegemea huwa kunahisi kama vile sasa hashikamani au hashirikiani na wasanii wengine, sasa anataka kusimama yeye kama yeye. No, no, no. Hakuna anayesimama mwenyewe. Hasa kwenye industry ya entertainment, hakuna anayesimama mwenyewe. Bado utategemea watu wengine, lakini individually wewe ndio utakuwa sasa unapeleka project mezani kwamba jamani, na jambo langu kama hivi Mbosso alivyosema bwana, na jambo langu ili hapa na watu naomba waje wanisupport, watu wanakuja wanakusupport. Kuliko tukitegemea sasa tusubiri base, yani ile label, sijui media ndio ikuanzishie jambo. Lakini kwa sasa tunategemea sasa yeye kama individual atakuwa anatuletea mambo yake binafsi ambayo sasa haya ni maamuzi ya kwake Mbosso ambayo hayajachakachuliwa na lebo na media, yamechakachuliwa na Mbosso mwenyewe akayakubaliana nayo akaona ayalete kwa Watanzania. Kwa tunaposema kujitegemea tumaanishi mtu anatoka kwenye kutegemeana na wenzake, hapana. Bado anaendelea kuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanahitaji support ya wasanii wengine ambao alikuwa nao kwenye lebo, ambao hakuwa nao kwenye lebo. Kwa miaka yote industry inahitaji kutegemeana, lakini ukiwa wewe sasa unajisimamia na kuleta mawazo yako binafsi.
Okay, wewe kama muasisi wa Cheka Tu, na sasa hivi kumekuwa na wasanii wa kuchekesha ambao wana nguvu, wana namba kubwa na wanatumika sana kwenye promotion za nyimbo za wasanii. Labda wewe kama muasisi wa Cheka Tu, kwa hiyo unahisi ina manufaa kwa wasanii wachekeshaji au unahisi wanatumika?
Ina manufaa makubwa sana kwa wachekeshaji, ina manufaa kwa wasanii wa mziki pia. Tunaposema tunategemeana ni kwamba tunaamini hao wasanii wa mziki kwenye jambo ambalo linawahusu wao la mziki, wasanii wachekeshaji wanatoa nguvu. Tunaamini wachekeshaji wanapokuwa na mambo yao pia binafsi, nao wanatakiwa kutoa nguvu kwa wachekeshaji.
Kwa hiyo mimi naamini ni mambo ya kutegemeana. Kwa hiyo ukiona unafanya kwa mwenzako na inapofika la kwako wewe atokei au wasanii hawafanyi lolote, ina maana kuna upande mmoja unaelemewa. Lakini haitakiwi kuwa upande mmoja kuelemewa. Tunahitaji kila mmoja wetu atie nguvu yake ya influence aliyo nayo, ushawishi ambao anauweza kuwa nao ili kuattract watu wengine kwenye kazi yako wewe pia.
Kuna namna inakukata ukiona kuna anguko la mchekeshaji kwenye show yake?
Sana. Sana. Lakini mimi huwa nasema muda. Yani pamoja na kwamba kuna kufanya ukafeli, ukafanya tena ukasimama ukafeli. Anayefeli ni anayeacha kufanya kabisa. Lakini anayefanya akaanguka huwa hajafeli.
Watu walikulaumu sana kuhusu Saidi kwamba hukumpitisha kwenye script.
Sikumpitisha. No, unajua vijana wamekuwa wanafanya kwa nafasi zao. Lakini pia kwenye nafasi zao kipindi wanafanya, tuamini kwamba nao bado wanahitaji jicho la pili kuangaliwa tena kwamba hapa ulienda kinyume na ilivyotakiwa uende, kwa hebu rudi, rearrange alafu nenda tena. Tusifanye kwamba umekosea, toka ufe, achana na industry, wewe hufai kuwepo. No, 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 no. Ataishije? Ale wapi? Alale wapi? Kwa kama ni sehemu ambayo anatafutia chakula, tunatakiwa tumkosoe huku tukimtia nguvu ya kuendelea mbele.
Baba Levo anakuvurugia kwa kiasi gani ugali wako?
Kadri ninavyozidi kukua, ninajua hakuna sehemu utaenda kuishi hamna vita.
Okay.
Hata vita ikiwa sio direct kwako, itakuwa ya kimazingira. Inabidi ya kimazingira namaanisha mazingira yanayokuzunguka.
Unamaanisha uchawi au?
Mazingira yenyewe ni yanaweza yakawa sio rafiki. Ukihama kwenye kutafuta ugali, ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine, mazingira yanaweza yakawa sio rafiki. Kwa mimi naamini yoyote ambaye anafanya kitu ambacho kinakuwa against na mimi, kinapambana na mimi, au kinakuwa against mtazamo wangu mimi, sio kwamba anapigana na mimi, na yeye ni yupo katika kutafuta ugali tu.
Thank you so much.
Asante sana.
Kwenye room number 3, mmoja kati ya macomedians ambao pia ameweza kufika hapa ni pamoja na COY MZUNGU, the CEO of Cheka 2. Ameweza kuja kuishuhudia tukio hili zima. Kwanza mzee wangu shwari.
Kama kawa.
Uko poa?
So sana.
Kwa nini?
Maoma, kuna omaoma fulani hivi.
Nakuona sio yule Coy ambaye mimi namjua mara nyingi. Sawa. Najua comedy na muziki vinashabihiana kwa namna fulani. Najua mnazungumza na baadhi ya wasanii na ndio maana leo wamekuinvite kuja kushuhudia tukio zima la room number 3. Kwanza uwepo wako unazungumziaje baada ya kupokea simu ya ndugu yetu Mbosso?
Mbosso alinifuata. Yaani alikuwa ananitafuta tuonane. Akanambia mimi naomba nataka tuonane na nini na jambo langu linakuja na nini. Such a good respect. Yaani alinifuata kabisa nilipokuwa. Nikakutana naye akanieleza, akaniambia bwana mimi nataka kufanya 1 2 3, kwa hiyo nilikuwa natamani officially nikualike uwepo. Kwa hiyo nimeona nikufuate mwenyewe kuliko tu habari za simu, oya utakuwepo na jambo fulani. Kwa hiyo alinifuata akanialika. Mimi niseme ni moja ya respect kubwa sana kuwahi kutokea kwenye industry ya entertainment. Unajua bwana, kwenye industry social media inatufanya tuone kama tuko wote siku zote. Yawezekana tujaonana hata miezi 6 mwaka, lakini it feels like mpo wote. Lakini mtu ambaye ana respect anaona kwamba hii ni jambo ambalo ni la kwangu, natakiwa nichukue hatua, nialike watu wangu ambao naona natakiwa niwafikie na